Na mtazamaji, baada ya taarifa yake naibu wa rais Rigathi Gachagua, hivi sasa tunaenda moja kwa moja tuungane na mwanahabari wetu Vincent Oduor ambaye amekuwa akifuatilia kwa kina hii taarifa kuhusiana na makamishna, lakini upande wake ni tofauti, kwani kinara wa Azimio One Kenya Raila Amolo Odinga amezungumzia kuhusiana na uteuzi wa jopo hili la kufanya uchunguzi na vile vile makamishna hawa wanne. Huyu ni Juliana Cherera, Justus pamoja na Francis Wandari na Irene Masit. Vincent Oduor, sitaandika kwa mate hali wino unao, tujuze mengi. Raila Odinga, kinara wa One Kenya, alisema nini?
Na Sadakta, kinara wa Azimio ambaye pia ni kiongozi wa chama cha ODM ametangaza kuwa chama cha muungano wa Azimio kitazindua rasmi mikutano ya umma na wananchi tarehe 7 mwezi huu katika bustani ya Kamukunji ili kuweza kufanya mikutano na wananchi, kuweza kushauriana nao, kupata kauli zao na kuweza kupata ushauri wao kuhusiana na mwelekeo wa taifa hili. Na pia amesema kwamba ifikapo tarehe 12 siku ya Jamhuri wataweza tena kurejea katika bustani hiyo ya Kamukunji kuweza kufanya mikutano zaidi na wananchi na kuweza kuandaa ibada ya maombi kuweza kuombea taifa, akisema kwamba kwa sasa Kenya inakumbwa na hatari ambapo shughuli ama demokrasia inakumbwa na hatari nchini Kenya. Manake kiongozi huyo wa Azimio Odinga ameshikilia kwamba wamemlaumu na kumkashifu Rais William Ruto akisema kwamba anajaribu kurejesha nchi katika miaka 1980, akisema kwamba rais analenga kurejesha uongozi wa kiimla na kuweza kuhitilafiana na haki za wananchi, akisema kwamba rais ameweza kuteka nyara asasi kadhaa za serikali na ni hatua ama ni hali ambayo hawawezi kuruhusu wao kama viongozi wa upinzani. Na kuhusiana na wale makamishna wane wa IEBC ambao kwa sasa Rais William Ruto ameweza kuwasimamisha kazi kwa muda na kuweza kubuni jopo kazi kuweza kuwachunguza, kinara wa ODM ama kinara wa Azimio Raila Odinga amekashifu hatua hiyo akisema kwamba Rais William Ruto analenga kutumia shughuli hiyo kuweza kuhakikisha kwamba anaweka wale wandani wake katika tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC ili kuweza kuhitilafiana na uchaguzi wa mwaka wa 2027. Na Odinga ameshikilia kwamba wao hawataruhusu hilo kutendeka, akiapa kwamba wataweza kutumia hii mikutano ya umma na wananchi ili kuweza kuchukua mwelekeo mmoja wa jinsi ya kuweza kukabiliana na Rais William Ruto kuelekea mbele. Kwa maana yake wanasisitiza kwamba walikuwa wameamua wao kama viongozi wa upinzani kunyamaza hadi pale serikali ya Kenya Kwanza itakapokamilisha muda wa siku 100, lakini wamesema kwamba jinsi wanavyoona nchi inavyoendeshwa hawawezi kuzidi kutulia na imebidi sasa wazindue hiyo mikutano rasmi ya umma na wananchi. Na kumbuka kwamba tarehe 12 ni siku ya Jamhuri, ambapo ni siku ambapo Rais William Ruto anatarajiwa kuongoza ile sherehe ya taifa ya Jamhuri, na ni siku hiyo hiyo ambapo hao viongozi wa Azimio wameapa kuwa nao pia wataandaa mkutano wao katika bustani ya Kamukunji kuweza kuangazia jinsi watakavyokabiliana na serikali ya Kenya Kwanza na kuweza kupokea mwelekeo kutoka kwa wananchi ya jinsi watakavyosonga mbele, ili wao wanasema kuhakikisha kwamba tume ya IEBC wataweza kuilinda na kuhakikisha kwamba hakuna mtu ataweza kuhitilafiana na uchaguzi wa mwaka 2027. Manake wanashikilia kwamba taasisi ama asisi kadhaa serikali kwa sasa zinakumbwa na hatari ya kuweza kuongozwa na serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tutazidi kufuatilia na kuangalia jinsi mambo yatakavyokuwa, na pia tunasubiri kuona iwapo mikutano hiyo ya umma na wananchi itaweza kuishia kuanza kuona viongozi wa Azimio wakiongoza kwa mfano maandamano nchini na mambo mengine na mbinu nyingine tofauti watakazotumia, jinsi walivyosema mbinu watakazotumia kuweza kukabiliana na Rais William Ruto. Ni hayo tu kwa sasa na kurejesha hadi studioni.